Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kuhusiana na habari ya dua, na leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, tunakwenda kuangalia dua ambayo mtume wetu Muhammad alikuwa anaisoma mara kwa mara. Alikuwa anaiomba dua hii mara kwa mara. Ukiona kitu mtume anakirudia mara kwa mara, basi kitu hicho sio cha kufanya maskhara, ni kitu kina uzito ambacho mimi na wewe kama tukikishika, basi kuna kheri kubwa sana tutakwenda kuipata kupitia katika dua kama hiyo. Kwa hiyo tukaona leo katika darasa zetu basi tuilete, ili yule ambaye labda mwenye kupenda kuichukua na kwenda kuifanya kazi, basi aichukue na aende akaifanyie kazi. Ndugu zangu, na niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu hii wa subscribe ili waweze kupata faida kubwa sana kupitia katika channel yetu hii. Na leo hapa nitakupa dua takriban nne. Dua nne. Dua nne hizi Mtume alikuwa akizipenda sana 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 sana, lakini hususan ya kwanza ilikuwa haipotei katika mlimi au ndimi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mlolongo wake hapa nitakupa takriban dua nne ambazo hizi Muislamu kama utajaliwa, basi katika maombi yako usisahau kuomba dua mfano wa hizi ambazo utakwenda kuzieleza. Ya mwanzo kabisa ni hii ambayo ninakwenda kuisoma hivi sasa. Dua hii kwa Kiswahili chake tu, Mtume alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjalia kheri katika umri wake, lakini kheri yenyewe vile vile upatikane, yani kheri hiyo mwisho, katika mwisho wake anaomba kheri katika umri wake, lakini kheri hiyo vile vile Mtume anaiomba mpaka mwisho wake. Jambo la pili vile vile Mtume alikuwa anaomba matendo yake yale ya kheri mwisho wake. Yani Mtume hapa katika dua kana kwamba alikuwa anaomba mwisho uliokuwa mwema katika umri wake, basi Allah amjalie umri wake, umjalie mwisho mwema, na hata katika matendo yake Mwenyezi Mungu ajalie mwisho mwema. Lakini isitoshe vile vile Mtume akaomba kheri hata ya masiku yake haya, siku yake haya, basi iwe siku bora, siku bora kabisa ni ile siku ambayo atakayekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dua ambayo Mtume alikuwa akiomba sana hii. Inasema, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma alqaqa. Narudia tena, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawmal alqaqa. Hii ndio dua ambayo Mtume alikuwa anaiomba mara kwa mara. Mimi na wewe inshallah tusinyauke katika dua hii, na wala mimi na wewe tuifanye mara kwa mara. Imekusanya mambo mengi sana hii dua. Mtume alikuwa anaiomba mara kwa mara dua hii, na mimi na wewe tuisome na kuiomba sana dua hii. Lakini ya pili ni hii hapa, hii ambayo naye Mtume alikuwa anaiomba sana sana sana, na hasa pindi ambacho Mtume wetu Muhammad anapokuwa katika ile hali ambayo sio nzuri ya kimaisha, basi alikuwa akisoma dua hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamfungulia milango yake ya kheri. Dua inasema, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kulli wala takilni ila nafsin tarfata ain. Narudia tena, inasema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulli wala takilni ila nafsin tarfata ain. Hii ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad nayo mara kwa mara alikuwa anaiomba sana, dua ambayo ndani yake na majina kubwa, ina jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo ni ya Hayyu ya Qayyum. Jina hili Mwenyezi Mungu kimuomba kwalo, Mwenyezi Mungu anakujibu hapo hapo. Hata mtume wetu Muhammadi Ametuelekeza kuhusiana na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni kubwa ndani ya Qur'an, tukaambiwa tulitafute wapi? Katika surati Bakara wa suratu Al-Imran ndio yalipo majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua hii imeanza kwa majina yake Allah, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kull wala takilni ila nafsi tarfata aini. Ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad nayo alikuwa anaiomba mara kwa mara. Ya pili, ya tatu ni dua maarufu, watu wengi tunaisoma, alafu watu wengine wakisoma dua kama hii au shekhe msikitini akisoma dua kama hii, basi umuona kama shehe akusoma, dua yenyewe kasoma dua hii ambayo imezoeleka sana kwenye vinywa vyetu, lakini dua kubwa sana. Umeona hii dua unaomba kwa maneno machache, lakini ndio umeomba kila kitu. Unajua ni dua gani? Isikilize. Na kabla sijaleta, ndugu zangu, niwaombe wale ambao wanalipiaga bando letu la wifi. Tayari tarehe 5 bando inakuwa linaisha, na leo tupo tarehe 2. Kama atapatikana mpenda kheri yeyote akatulipia, atumwache hivi hivi, na tutamuingiza katika dua. Na tunalipa 70,000 kwa mwezi. Kifurushi chetu ni shilingi 70,000 kwa mwezi. Kwa naomba Muislamu, hata kama si kwa Muislamu, kutuchangia katika bando hilo ili tuendelee kurusha vipindi vyetu, itakuwa kheri kubwa sana itapatikana. Na mtu huyu akitoa sadaka yake hii kwa ajili ya bando, mimi ninamwahidi mwezi 15 hii Shaabani tutamfanyia dua kubwa sana, wallahi ladhim, tutamfanyia dua kubwa kwa ajili yake. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya waja wake wote, basi nanyi tutamuingiza katika dua hii kwa ajili ya yeye kulifanya jambo hili biidhnillahi taala. Twende katika hii dua tatu, na nambari yangu ya simu ni 07568111 mwisho 26, maana naweza mtu akanitafuta 07568111 mwisho 26, hiyo ni Vodacom, na Tigo ni 07138111 mwisho 46. Voda mwisho 26 na Tigo mwisho 46. Dua ya tatu ni hii inasema, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ni dua ambayo watu wengi tunaisoma sana hii, na hata mna mwingine mtu akisoma huonekana kama dua kasoma rabbana atina, lakini ni dua kubwa sana, na alikuwa akiipenda sana mtume wetu Muhammad kuisoma dua hiyo biidhnillahi taala. Kwa hiyo hiyo ni dua ngapi? Hiyo ni dua ya tatu. Mimi nafikiri hizi tatu zitoshe kwa leo. Ehe, nisikupe nyingi sana, bora nikupe hizi chache ambazo unaweza ukazihifadhi kichwani. Zichukue na nenda kazifanyie kazi, na mimi nitaziandika hapa chini ili muweze kuwa nazo na muweze kuzisoma biidhnillahi taala. Tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho. Billahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.